Mimi kwa uzoefu wangu mimi, upendo, love, upendo kwa human resource imekuwa ni chachu ya kuwatumia wafanyakazi kufanya kwa bidii na kwa juhudi zaidi ya mimi nilivyotarajia. Na kwa sababu ninawapenda, kuna wakati ninakuwa namwagia upendo huo kwa kuwahudumia, kwa kuhudumia mahitaji yao, lakini kwa sababu wanafanya kazi hapa sio mahitaji personal, yaani ni mahitaji ya taasisi. Kwa hiyo anaweza kawa anahitaji laptop, kwa sababu nina upendo ninamnunulia laptop nzuri, lakini sio yake, ni ya taasisi. Kwa hiyo nimeendeleza taasisi bila mimi mwenyewe kujua, lakini kwa sababu nataka kumhudumia mfanyakazi, nikiamini kwamba ninamhudumia laptop nzuri ili afanye kazi vizuri, lakini ile laptop inanunuliwa kwa jina la taasisi. Sasa mwisho wa siku najikuta resources zangu zina quality, zina ubora na zinaleta matokeo yale ambayo yanatakiwa, kwa sababu nimemuonesha upendo, nikamnunulia kile kitu ambacho kinamletea urahisi wa kufanya kazi, lakini kimemrahisishia pia yeye kazi. Kazi yenyewe ni kazi yangu. Sasa kuna watu wanaona wivu hata kwa wafanyakazi wao, yaani wakiteseka teseka, yeye ndo anaenjoy. Hajui kwamba ndo anaharibu, ndo anaua biashara yake mwenyewe. Unaona kama unamkomoa huyo mfanyakazi kumweka kwenye joto au kumweka kwenye mazingira magumu, lakini hujui kwamba ni mazingira magumu yale ni yako.